إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Bado tunaendelea na maudhui yetu Nawaqidh al-Islam, mambo ambayo yenye kumtoa mtu katika Uislamu au vitenguzi vya kumtoa mtu katika Uislamu. Leo inshallah tunaingia an-naqid ar-rabi, kitenguzi cha nne chenye kumtoa mtu katika Uislamu. Al-Mujaddid rahimahullah Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala akasema, man i'taqada, yoyote atakayeamini anna hadiya ghaira an-nabii, man i'taqada anna hadiya ghairi an-nabii sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadihi wa afdalu, yoyote atakayeamini kuwa uongofu anna hadiya ghaira an-nabii sallallahu alaihi wasallam, uongofu usio kuwa uongofu wa mtume ni ukamilifu zaidi kuliko uongofu wa mtume, alafu akaitakidi pia ni bora kuliko uongofu wa mtume alayhi salatu wassalam, wa anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, na vile vile hukumu isiyokuwa ya mtume ikawa ni bora zaidi kuliko hukumu yake, wa a'dal, na ni uadilifu zaidi, kalladhina yufadhiluna hukma tawaghit ala hukmihi, kama wale ambao wenye kufadhilisha hukumu ya tawaghit ya hao makafiri juu ya hukumu ya mtume alayhi salatu wassalam. Kabla sijaendelea, nukta hii ni kuwa ni mtu akaamini kuwa uongofu wake na katiba yake ni bora na ni ukamilifu zaidi kuliko aliyokuja nayo mtume alayhi salatu wassalam. Leo katika nchi zetu nyingi sana zahukumiwa kwa isiyo kwa sheria ya Allah azza wa jalla. Watu wanahukumu kwa katiba zao. Sasa mtu akasema kuwa katiba yangu ya nchi yetu ni bora na ni nzuri kuliko mafundisho ya mtume sala sallam, kuliko hukumu ya mtume sala sallam, huyu atakuwa ashatoka katika Uislamu. Fakullu man i'taqada, kila atakayeamini annahu yajuzu alhukmu bighairi shari'ati llah fi almuamalat, akawa anaamini kuwa inafaa kuhukumiwa kwa isiyo kwa sheria ya Allah katika mambo ya muamalat, katika mambo ya kuuziana na kununua, katika mambo ya kuoana na mengineo, au alhudud, au katika mambo ya hudud. Mwizi akiiba kuna hukumu fulani, mtu akizini kuna hukumu fulani, au ghairihima, ama isiyokuwa hizi mbili. Wa in lam ya'taqid anna dhalika afdal, Hata kama hajaamini kuwa hili jambo ni bora, min hukmi sharia, kutokana na hukumu ya sheria, li'annahu yakunu bidhalika kad istabaha ma harama Allah ijma'a, itakuwa huyu amehalalisha yale Allah aliyoharamisha. Faqad naqadha la ilaha illa Allah, huyu itakuwa la ilaha illa Allah yake ashaichangua, ashaiharibu. Waman raa anna infadha hukmi Allah fi qat'i yadi sariq, na mtu ambaye atakayeamini akaona kutekeleza katika hukumu ya Allah katika kukata kwa mkono aliyeiba, au rajmi zani almuhsan, au kumpiga mawe yule mwanamume au mwanamke aliyeolewa akaingia katika ndoa, hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. La yunasibu al-asr al-hadir, akasema la yunasibu al-asr al-hadir, akasema kwa hailingani na zama zetu. Tuseme akajitokeza watu wakasema kweli huyu ameiba, hukumu yake ni kukata mkono, kweli huyu amezini, hukumu yake ni kuuawa, lakini kulingamana na zama zetu haiendani. Watu wakapinga. Faqad naqadha la ilaha illa Allah, hawa vile vile itakuwa ameichangua maana la ilaha illa Allah. Vile vile waman i'taqada, na yoyote atakayeamini anna al-anzimata allati yasunnunaha, katika zile nidhamu ambazo wanaziweka kwa watu, yasunnunahu linnas, zile nidhamu ambayo yasunnunaha nnas, ambao wanawekea watu, afdalu min shari'ati alislam, wakasema ni bora zaidi kuliko sheria ya Kiislamu, au anna ahkama, au vile vile ahkama alislam, kwa hukumu ya Uislamu la yasluhu tatbiquha fi hadha al-asr, wakasema kuwa hizi sheria zilizowekwa, wakasema ni bora kuliko sheria za Kiislamu, kwa sababu sheria za Kiislamu haziwezi kufanyika sasa katika wakati wetu wa sasa. Au anna alislama, au akaamini kusema Uislamu kana sababan fi takhalluf almuslimin, ndio sababu iliyopelekea Uislamu kuwa nyuma. Kwa sikia watu sema ona leo Waislamu wanapigwa na makafiri, kwa sababu huu Uislamu wao huu ndio umesababisha Waislamu kurudi nyuma. Hii ni itikadi mbaya. Au yakulu, au akasema inna alislama mahsurun fi alaqati almar'i bi rabbih duna an yakuna lahu hukmun fi shu'uni alhayat, fi shu'uni alhayat alukhra. Au akasema kuwa hakika Uislamu umefungamanishwa na mafungamano baina mja na Mola wake pasi na hukumu yenye kuingia katika maisha. Faqad naqadha la ilaha illa Allah, huyu vile vile itakuwa ameichangua la ilaha illa Allah. Wa kullu man istabaha ma harrama Allah wa rasuluhu, kila ambaye atakayehalalisha lile ambalo Allah na mtume wake wameharamisha, mimma huwa ma'lum min ad-dini bidharura, lile ambalo ni jambo la dharura ambalo limeharamishwa lafahamika, kazina wariba walkhamr, kama kunywa tembo, kama kuzini, kama kunywa tembo na kuzini na kufanya na kula riba. Tuseme akatokea mtu akasema riba ni halali, akasema uzinifu ni halali, akasema kunywa tembo ni halali, ila ghairi dhalika fahuwa kafir, huyu itakuwa ni kafiri biijma'i almuslimin, kwa ijma'i ya Waislamu, kwa sababu ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha. Sasa ni lazima tufate kama alivyotaka Allah azza wa jalla. Yakulu Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala asema afa hukma aljahiliyati yabghun, je hawa wanapenda hukumu ya kijahiliya, wanapenda hukumu ya kikafiri. Waman ahsana min Allahi hukman liqaumin yuqinun, na hakuna mzuri isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuhukumu kwa watu wenye kutumia akili, kwa watu wenye kuwa na yaqini na Allah azza wa jalla. Waqala subhanahu wa ta'ala, na Allah azza wa jalla akasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, yule ambaye asiyehukumu kwa yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa ni katika makafiri. Waqala azza wa jalla, na Allah azza wa jalla akasema inna ad-dina inda Allahi al-islam, hakika dini mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Waqala azza wa jalla, Allah azza wa jalla akasema waman yabtaghi ghayra al-islam dina, waman yabtaghi ghayra al-islam dina, na yule ambaye atakayechagua usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini yake, falan yuqbala minhu, huyo hatakubaliwa kwake yeye, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, Na akhira atakuwa ni mwenye kupata hasara. Sasa mtu akafariki kwa usio kwa Uislamu, basi Allah azza wa jalla atamwadhibu siku ya kiyama. Waqala azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale waliokufuru wakafariki katika ukafiri, wale ambao walikufuru kwa aya zetu, sawfa nuslihim nara, tutawaingiza katika moto wa jahannam. Allah azza wa jalla akaeka wazi kwa yoyote ambaye atakayekufuru kwa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, sawfa nuslihim nara, tutamuingiza huyu katika moto wa jahannam. Kullama nadijat juluduhum, wakati zile ngozi zao zitakapokuwa zenye kuiva, badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab inna Allaha kana azizan hakima. Wakati zile wakichomwa ngozi zao zinapoiva, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutawabadilishia ngozi nyingine mpya ili waonje adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa ashaddu minhu yaqul, na mbaya zaidi ni mwenye kusema innal hukma bighairi ma anzala Allah, hakika kuhukumu kwa isiyokuwa aliyoteremsha Allah, ahsanu min alhukmi bima anzala Allah. Akasema wa ashaddu minhu man yaqul, na au zaidi mwenye kusema innal hukma bighairi ma anzala Allah, mtu akasema hakika hukumu ambayo Allah hakuiteremsha ahsanu, ndiyo bora na ndiyo nzuri, min alhukmi bima anzala Allah, kuliko hukumu ambayo aliiteremsha Allah azza wa jalla. Wako baadhi ya watu kwa hivyo, ukamwona mtu asiyojielewa ukamsikia bana, sheria hii ya Allah si bora, lakini sheria iliyotungwa na mzungu yule beberu yule ndiyo bora. Hili ni jambo la hatari. Yaqulu, ama mtu anasema annasu, watu, la yasluhu lahum alyawm illa hadhihi al-anzima, watu leo hawawezi kwenda kwa uzuri isipokuwa kwa hizi sheria za kidunia. La yasluhu lahum shar, wakasema sheria kwa wao haiwezi ikafanana na wao au ikafaa kwa wao. Wa shar'u la yutabiqu hadha zaman, na sheria haiwezi ikalingana zama zetu hizo sasa. Haya ni maneno mabaya, haya ni maneno ya kufuru, haya ni maneno ya kumtoa mtu katika Uislamu. Angalia sahii katika nchi yetu kuna mambo yanaendelea, mambo ya mudhaharat, mambo ya migomo, mambo ya masirati, mambo ya maandamano. Katika Uislamu hakuna kitu kinaitwa maandamano, hakuna kitu kinaitwa mgomo. Ni lazima watu wamsikize na wamtii kiongozi, hata kama kiongozi ni dikteta, ni lazima wamsikize. Sizungumzi kuwa eti nalipwa, silipwi. Nazungumza hii dianatan, ni dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza kutoka chini ya viongozi, bali ni katika matendo ya ujahilia, min a'mali jahiliya allati khalafa alaiha salatu wassalam ahla aljahiliya, ni katika matendo ya ujahilia ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhalifu wale makafiri wakati wake. Sasa leo masikitiko makubwa utapata Waislamu kina mama na kina baba na watoto wadogo wanatoka mabarabarani na kuvunja maduka na kufanya ufisadi. Katika Uislamu si katika manhaji ahli sunna wal jamaa, ni katika manhaji ya makhawarij. Falyattaqullah, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Hili ni jambo ambalo leo Waislamu wengi wameingia ndani na kutukana na kufanya mambo ya makosa. Uislamu umekuja kataza jambo hili. Sasa angalia katika Uislamu jambo hili limekuwa marufuku, lakini angalia wao wasiokuwa Waislamu wameliweka ati katika njia ya kuleta suluhisho lazima watu wafanye maandamano. Angalia madhara yake, watu wangapi wamekufa, watu wangapi wamepoteza mambo yao. Nazungumza jambo hili, narudia tena, hii ni dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo. Mtu asielewe kuwa eti nalipwa, ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wawe na subra, kwa sababu kiongozi akiwa mwovu Ni sisi ni waovu. Tukitaka kiongozi awe mwema, sisi tuache uovu. Kwa kiongozi ni mwizi, dikteta, basi wale raia ndio waizi wengi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwelekeza katika vile. Kumalizia katika khutba, amma idha hakama bighairi ma anzala Allah, ama atakapohukumu huyu kiongozi kwa isiyokuwa aliyoteremsha Allah, lihawa fi nafsihi, akahukumu kwa hawa ya nafsi yake, kwa matamanio ya nafsi yake, au jahlin bima anzala Allah, ama akawa kiongozi ni mjinga, wa huwa ya'taqidu anna hukma Allah huwa alhaq, na yeye anaitakidi kuwa hukumu ya Allah ndiyo haki, wa huwa alwajibu, na ndiyo jambo la wajibu. Fahadha fa'ala kabira min kaba'ir dhunub, huu itakuwa amefanya madhambi makubwa. Wa ata adhimatan min adhami al-ithm, itakuwa huyu amefanya madhambi yalikuwa makubwa. Wa dhalika kufrun duna kufrin, na huyu itakuwa amefanya ukafiri mdogo. Hii ndio itikadi kwetu sisi Waislamu. Tunawaangalia hawa viongozi wenye kutawala katika nchi, hali zao. Ikiwa mtu ni ana elimu na akafatiwa, akaelezewa, akafanya kibri, basi maulama wanamkufurisha. Lakini ikiwa mtu ni mjinga, hajielewi, huyu itakuwa amefanya ukafiri mdogo. Kama tukiangalia katika nchi yetu hii, wengi wenye kuingia katika bunge katika Uislamu ni watu ambao hawajielewi. Sasa hatuwezi kuwakufurisha wale mpaka mtu umsimamishie hoja, kwa sababu wengi ni wajinga. Lakini mtu mcha Mungu mwenye dini hawezi kuingia pale mahali. Pale mahali pana hatari kubwa sana. Qala Ali ibn Abi Talha rahimahullah, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala wasema, man jahada ma anzala Allah, yule ambaye atakayepinga lile aliyoteremsha Allah, fakad kafara, huyu itakuwa amekufuru. Wa man aqarra bihi, na yule ambaye atakayekubali, walam yahkum fahuwa dhalim fasik, itakuwa huyu akakubali lakini hakuhukumu, basi huyu vile vile atakuwa ni dhalim, ni fasik. Qala Ibn Qayyim rahimahullah fi Madarij Salikin, Ibn Qayyim kwa kumalizia asema kwa kitabu chake Madarij Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, asema wa hadha ta'wil Ibn Abbas, asema hii tafsiri Ibn Abbas wa a'immati sahaba, na vile vile katika maimamu wa kisahaba viongozi, fi qawlihi, katika kauli yake Taala, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, kwa yule ambaye atakayehukumu kwa isiyokuwa aliteremsha Allah, huyu basi atakuwa ni mwenye kukufuru. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ibn Abbas radiyallahu anhu wasema laysa bikufrin yanqulu anil millah, si ule ukafiri ambao wenye kumtoa mtu katika Uislamu, bal idha fa'alahu fahuwa bihi kufrun walaysa kaman kafara billahi wal yawmil akhir, akifanya anafanya ni ukafiri mdogo, lakini si kama yule ambaye atakayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Narudia tena jambo la maandamano, vijana hebu tuwekeni mbali, halina manufaa, madhara yake ni makubwa. Nchi ya Misri ilianza hivi hivi, wakamtoa kiongozi wao. Nchi ya Libya ilianza hivi hivi, Sudani ilianza hivi hivi, Al-Yaman ilianza hivi hivi. Sasa watu wachunge, kwa sababu fitna itakapoingia inawachukua watu wote. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna sifatil ula. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.